Issue ambayo pia inafuatiliwa tu hapa nchini Kenya ni ya former Prime Minister Raila Odinga ambaye pia tu aliweza kutua mapema hapa nchini Kenya, na watu wengi tu zaidi wanaendelea kumuomboleza, wengine wakielekea Kasarani, wengine wakiwa parliament, na wengine tu wakielekea moja kwa moja hadi Kasarani tena. Ukumbuke tu ni issue ambayo pia imeweza tu kuweza kutrend pale katika social media, na mtu ambaye pia ameweza kutajwa sana ni Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel ambaye pia kuna prophecy fulani ambaye pia aliyeweza kutoa pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na issue nzima ambayo ingetokea hii mwaka, kiongozi mmoja kuweza kufariki. Video ambayo pia imekuwa tukitrend pale katika social media, video ambayo pia watu wengi tu zaidi wameweza kushare, wakisema tu ya kwamba inaonekana Pastor Ezekiel alikuwa right kabisa, kwa sababu aliweza kusema tu ya kwamba anajua ni nani, lakini hawezi kumwambia, na hata akimpigia simu hawezi kushika simu yake. Kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakitoa reactions zao pale katika social media kuhusiana na hiyo issue nzima ya Pastor Ezekiel, wakimwambia tu ya kwamba aweze kuongea kwa mara nyingine, aweze kuangalia jinsi ambavyo pia kunaweza kufanyika, na ni issue ambayo pia wafuasi wake wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu sasa hivi tu polisi wako macho zaidi na pia wanaangalia, kwa sababu sasa hivi hawawezi kurusha tear gas, hawawezi kupiga mtu yoyote. Ni kuhakikisha tu ya kwamba wanajaribu kuweza ku calm down situation ambayo pia supporters wa Raila Odinga wanaendelea kuleta, ikiwemo tu Kasarani na barabarani, kwa sababu watu wengi tu zaidi wanataka kuweza kuview the body of the former Prime Minister Raila Odinga ambaye pia kimedhihirika wazi kwamba alikuwa na wafuasi wengi tu hapa nchini Kenya, ambao pia inaonekana program ambayo ilikuwa imeweza kupangwa haitafuatiliwa kwa karibu zaidi, kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba angeweza kuzikwa on Sunday na body viewing ikuwe leo peke yake kuanzia saa 8 mpaka saa 11, kisha aweze kupelekwa kule Kisumu hapo kesho. Lakini inaonekana pia Kisumu ndio itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu huko ndio stronghold ya kwake, na inaonekana watu wengi tu zaidi wataweza kujitokeza, na kama watu wengi wanajiuliza kama hiyo ni Nairobi, na je Kisumu itakuwaje? Na ni issue ambayo pia tunafuatilia pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu ni issue ambayo inahusu Wakenya wote ambao pia wako tu hapa nchini Kenya na pia tu ambao wako abroad wanafuatilia kwa karibu zaidi issue nzima ya former Prime Minister Raila Odinga, kitu ambacho pia makifo ambacho pia kimeweza kuwauma watu wengi tu zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi hawako wana expect, kwa sababu alikuwa mmoja wa politician ambao pia walikuwa tu wana decide siasa za Kenya, na watu wengi walikuwa wanatarajia maybe labda 2027 angeweza kuwepo, ili kuhakikisha tu ya kwamba pia ameweza tu kuweza kuhusika katika siasa, lakini kwa bahati mbaya ameweza kuondoka, na ni issue ambayo pia tutakuwa nafuatilia, tutakuwa na update zaidi katika Udaku 254. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.